Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo nimepata nafasi ya kuangalia mzigo wa Odyssey kutoka kwa mchizi wetu Christopher Nolan, na ndio kitu kimoja kwamba hii movie yetu yani ilikuwa iko fresh na ilijaribu kubalance, umeona, action pamoja na story, ila kwa wale washikaji ambao yani hawapendi movie za story, umeona, yani hawapendi kupay attention, umeona, katika details, katika story fulani hivi, katika maneno fulani, movie kidogo unaweza ukahisi kama iko boring fulani hivi, umeona mpaka hapo, kwa sababu movie nzima, yani ulimwengu mzima wa Odyssey, umeona, imebase katika Greek mythology, na nafahamu kitu kimoja kwamba mwandishi, umeona, ambaye aliandika story ya Odyssey, umeona, aliandika katika mfumo fulani hivi wa kishairi, yani umeona mpaka hapo. Kwa hiyo Christopher Nolan kajaribu sasa, umeona, kuielezea hii movie katika mtindo fulani hivi wa storytelling, na hivyo pia yani umeona ni movie fulani ambayo mchizi kaifanya, yani umeona, yani isiwe katika mstari mnyofu, labda matukio kuanzia A B C D mpaka mwisho, hapana. Yani movie imeenda non-linear, yani umeona, inaanzia mbele inakuja nyuma, mbele tena inakuja nyuma, yani movie fulani ambayo yani imetupa flashback nyingi zaidi, yani unaona, kuliko mwendelezo wa movie jinsi unavyokwenda, yani umeona mpaka hapo. Ila kwa ujumla movie ilikuwa iko vizuri kabisa, na kwa washikaji umeona ambao waliangalia ile review yangu ya movie ya Odyssey ya zamani kidogo, umeona, yani imepita mule mule, ila mchezo wetu Nolan nikajaribu kuiandika, ni umeona, au kuidirect katika style yake mwenyewe binafsi anayojua yeye. Na vivyo pia naweza kusema kitu kimoja kwamba ingawa hii movie imebase katika Greek mythology, umeona, kama tulivyoangalia movie iliyopita ni kwamba yani ile movie ilikuwa ni kama fantasy fulani hivi, umeona mpaka hapo. Ila mchizi akajaribu kuichukua ile fantasy ile na kuibadilisha iwe katika mfumo fulani kama wa horror movie, umeona mpaka hapo. Kuna sema kitu kimoja ni kwamba hii movie ina storytelling, ila ni movie fulani ya kutisha yani. Yani mambo yote yale ya ajabu ajabu ambayo tumeona katika ulimwengu wa Odyssey, mchizi kayabadilisha yale, umeona, ila kayafanya kama yawe ya kutisha tisha fulani hivi, umeona mpaka hapo. Nadhani washikaji wananielewa, yani unakuta ni fantasy ila still yani ni kama horror fulani hivi, na ni horror fulani vile ya kuogopesha yani, umeona mpaka kwa mfano labda kwa washikaji ambao walifanikiwa kuangalia TV show moja inaitwa Salem, umeona, yani ile concept ya uchawi uchawi ile, umeona, washikaji kama ile wameifanya kama ya kuogopesha yani, umeona mpaka hapo, yani tofauti na ile concept ya uchawi ambayo tumeiona katika movie kama za Harry Potter. Okay, unakuta watoto wanajifunza uchawi, yani wameuchukua uchawi ule wamefanya kama wa kizunguzungu fulani, umeona mpaka hapo. Ila mchizi Nolan kauchukua uchawi ule, umeona, kaufanya kama kihalisia kabisa, yani vitu vinatisha yani, umeona mpaka hapo, yani sio kama mtisho labda vitu vinatisha unaogopa, na ile mchizi kaifanya horror fulani hivi, umeona. Kwa hiyo nasema kitu kimoja kwamba hii movie pia ni movie fulani kama ya horror fulani hivi. Na pia tunafahamu kitu kimoja kwamba yule mchizi ambaye alikuwepo katika movie ya Black Panther, mchizi yule ambaye aliandika ile midundo ile, unaona, humu ndani pia mchizi pia akaparticipate na midundo pia iko vizuri yani. Kwa hiyo nasema kitu kimoja kwamba hii movie ni movie moja ambayo yani ile inabidi ukiangalia, yani iangalie kwa kupay attention kwa details zote, na vile vile pia yani kwa washikaji ambao wamezoea story ya Odyssey, umeona, kuhusu mchizi wetu Odysseus, ni story ile ile yani, umeona, ile kidogo iko tofauti. Na ukipata nafasi kuiangalia movie, iangalie katika theater. Na vile vile pia kwa washikaji ambao labda ushawahi kucheki movie kama Troy, yani kwa washikaji ambao wamezoea movie ya Troy ile ya nani ya mchizi wetu Brad Pitt ile, umeona, movie pia wataienjoy fulani hivi, umeona mpaka hapo. Na hii movie nitajaribu kuireview yani, umeona, baada ya kutoka kwa HD yani, kwa sababu nahisi yani kwa sasa yani kuna vitu vingi vya kuvizungumzia yani, umeona mpaka hapo. Na kabla hatujaingia moja kwa moja katika movie ya Odyssey kuhusu mchezo wetu Odysseus, pia nitapiga review ya movie ya Troy, kwa sababu nahisi movie ya Troy ile ina information nyingi zaidi yani, umeona mpaka hapo, kwa sababu ile movie ya Troy ilibase katika vita hivi hivi, umeona, the Trojan War, umeona mpaka hapo, ile ilikuwa imebase katika story ya Achilles, umeona mpaka hapo. Ila movie yetu pia hii imebase katika Trojan War kidogo, umeona, ile imebase kwa mchezo wetu anaitwa nani? Anaitwa Odysseus. Na mchezo Odysseus ndiye ambaye sasa design ile Trojan Horse ile, umeona, ambayo itumika kuingia moja kwa moja, umeona, katika ule ufalme wa Troy. Na kwa ujumla nitakusema hii movie katika uigizaji, yani uigizaji ulikuwa vizuri, yani kila mtu kajitahidi yani kuplay part yake, especially mchezo wetu Matt Damon, umeona mpaka hapo. Na vile pia ni kitu ambacho walijaribu kumchora mchizi wetu nani Odysseus aka Matt Damon, wamemchora kama mtu mmoja ambaye sio perfect yani, umeona, yani ana mambo yake mwenyewe binafsi, umeona, ana issue zake, umeona, na kama movie inavyo, yani kama story inavyoelezea kwamba ni safari ya mchizi, umeona, miaka 10 ya vita vya Troy na miaka 10 kurudi nyumbani, umeona, baada ya kuitukana miungu ya Kigiriki yani. Kwa ndo story nzima ya Odysseus. Kwa hiyo kabla hujaangalia hii movie, umeona, ni review movie iliyopita ya Odysseus, umeona, ya Odyssey, umeona. Kwa hiyo nitaweka link hapo chini Kuiangalia kwanza hiyo movie, baada ya hapo nita review movie ya Troy, na baada ya hapo HD ikitoka tutaingia moja kwa moja sasa, umeona, kuelezea hii movie yetu hii ya Odysseus, umeona, ambayo inahusu mchizi Odysseus aka Odyssey, umeona mpaka hapo. Kwa jumla movie ilikuwa iko vizuri, na vile pia ni kuna washikaji wengi walikuwa wakilalamika, ni kama unavyoona katika social media kwamba oh, sijui yani Wagiriki hawaonekani hivi, umeona. Sasa kwa washikaji ambao wanafuatilia mambo ya historia, umeona sehemu nzima ya Kigiriki, sehemu nzima ya Mediterranean, umeona ni sehemu ambayo watu wengi walikuwa wako mixed yani, na Wagiriki wa sasa umeona sio Wagiriki ambao yani zamani walikuwa hivyo, hapana, yani walikuwa tofauti, yani kama unavyoona ile ufalme wa Misri yani wa Misri wa sasa umeona sio wa Misri wa zamani, yani eneo zima lile umeona limebadilika badilika, umeona mpaka hapo. Kwa ujumla yani, ingawa katika movie kuna watu wa Asians, umeona kuna nani, kuna nini, kuna Wahindi umeona kuna watu weusi, umeona, ila haujafeel kile kitu, yani story imeelezwa vizuri. Na vile pia naweza kusema kitu kimoja kwamba Nolan pia akajaribu kuongeza element fulani tofauti, yani kwa mfano katika ile movie ya iliyopita zile umeona za ya Odysseus aka Odyssey, umeona mpaka hapo ile movie yani mule ndani mchizi wetu umeona kajaribu kuna baadhi ya vitu kaviondoa na kuna baadhi ya vitu kaviingiza, yani umeona issue kubwa kabisa ambayo tuliona katika social media, kwa mfano issue ya magiant, umeona katika movie iliyopita ambayo nilifanya review, umeona hii concept ya magiant haikuwepo yani, umeona mpaka pale mchizi kajaribu kuiingiza. Na anaweza kusema kitu kimoja kwamba ile scene ya magiant ni scene moja ambayo yani inakufanya ufikirie vitu vingi yani, umeona mpaka hapo ni scene moja ambayo iko vizuri kinoma, na kuna elementi fulani ambazo kwa sasa siwezi kuzizungumzia, ila ni vitu fulani ambavyo da yani ni tekniki fulani hivi ambazo yani ni za ukweli, ile nitazungumzia vizuri kabisa yani, umeona katika full review yani kuhusu mambo yanayotokea katika ile nini katika ule mji wa magiant. Na issue nyingine ambayo mchizi kajaribu kuiingizia ni issue ya nani ya sirens. Yani sirens wanaitwaje wa jamaa nguvu wale nguvu mtu yani juu binadamu chini samaki, umeona. Kwa washikaji wengi ambao labda washawahi kucheki TV show moja inaitwa Sirens, umeona mpaka hapo yani ile sauti zao wakipiga sauti zao zile umeona wanakuwa na kuteka akili yani, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo ndani mchizi pia hiyo concept kaiingizia, ingawa katika ile movie ambayo ni review umeona mambo ya sirens hayakuwepo yani, umeona mpaka hapo. Kwa jumla movie ilikuwa iko vizuri, umeona. Na issue pekee naweza kusema ambayo labda ilikuwa mbaya ni issue gani? Yani binafsi sijaona issue yote mbaya yani, kwa sababu nimeingia pale na matarajio yangu yako hapa, na kwa bahati nzuri matarajio yangu ya hapo yamekubalika, yani yako vizuri kabisa. Na demu wetu Lupita pia alikuwa iko vizuri, ingawa watu wengi wamemponda, umeona wanawezekani sijui umeona Helen of Troy, umeona akawa mtu mweusi, ila kiuhalisia iko vizuri. Na mchizi wetu yule ambaye kacheza nini, kacheza kama nani, mchizi wetu wa ndani ya MCU nani huyu jamaa huyu, anamuita nani huyu, The Punisher. Mchizi kakeza vizuri kabisa humu ndani. Na kama tunavyofahamu, kama tulivyoona katika TV show ya Walking Dead, umeona mchizi ni mtata mtata humu ndani pia character ni ile ile yani story tofauti ila character ni ile ile. Kwa ujumla hii movie yani ilikuwa iko vizuri, na kupata nafasi hii movie jaribu kuicheki ndani ya theater, yani ndio utaifeel vizuri. Na binafsi nilipata nafasi kuangalia movie ndani ya IMAX yani, umeona, ingawa kwa bahati mbaya ni IMAX ambazo zipo Korea au nyingi ambazo ziko duniani sio zile ambazo Christopher Nolan alikuwa na mpango wa kuzitumia yani, kwa sababu hizi 70 mm hii umeona ya nani ya IMAX mpya hii umeona, hizi kuzipata ni ngumu kinoma, ni baadhi tu umeona ya theater ndani ya Marekani na maybe nchi nyingine, hiyo kwa Korea zipo, ila ukipata nafasi ndio mzima, chukua hela yako ingia za Mlimani City sijui wapi hapo na kuangalia movie za nini, movie za kubwa za sinema hizi, kaangalie movie. Umeona experience ilikuwa iko vizuri, yani experience iko vizuri. Umeona Nolan nikajaribu yani kucapture zile emotion zenyewe, zile emotion kama emotion yani, umeona mpaka hapo. Na movie naweza kusema ilikuwa poetic yani, movie ilikuwa poetic, movie ilikuwa vizuri na ilisha vizuri. Ila vile pia nahisi yani maybe Nolan alikuwa alijaribu maybe kuandika kama mwisho wa aina mbili, nahisi ni hivyo, kwa sababu movie ilipokuwa inaisha unahisi kabisa hapa kuna style ambayo mchizi alikuwa amepanga kuimaliza, ila maybe at the end of the day mwisho mwisho kabisa akafanya editing, umeona, kutupa mwisho mwingine yani. Ila mwisho kwa sasa siwezi kuuzungumzia kwa sababu ilivyoongwa sana ni nani spoiler review yani, umeona mpaka hapo. Kwa ujumla movie ilikuwa iko vizuri, na binafsi movie bwana yani imekidhi matarajio yangu na nipa 10 juu ya 10. Ukipata nafasi iangalie, na vile pia nilivyosema nitafanya full review wa hii movie baada ya HD kutoka, umeona, ili kuwapa nafasi washikaji wote wa Bongo, umeona, ambao hawana uwezo wa kuingia theater, itoke HD, umeona, wa download uangalie mzigo, baada hapo tutapiga review. Na nitajitahidi kesho, umeona, washikaji wa Silo wale tumalizie Silo episode 2 zilizobaki hizo, na baada hapo pia washikaji wa Supergirl tuwape pia Supergirl. Tunajua DC ndo mpango mzima, naamini DC is the future. Yani MCU wako vizuri, DC is the future. Yani na kwa vyombo zinafuata ndio ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.